Asifiwe sana. Bwana asifiwe. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 2. Jiwe ni vizuizi vya kuendelea kiroho. Bwana asifiwe sana. Au ni vifungo au changamoto za kumuona Yesu. Bwana asifiwe sana. Jiwe ni vizuizi au changamoto za kumuona Yesu. Yohana sura ya 11 mstari wake ni wa 32. Bwana asifiwe sana. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu akamwona analia, na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika. Roho yake akasema, mmemweka wapi? Akamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu alimfumbua macho yule kipofu hawezi kufanyia na huyu asife? Basi Yesu tena hali akiugua nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango la jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, iondoeni jiwe. Martha yule dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi waliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami naijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu waliohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe ulinituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni, mikononi, na wao waliomfunga. Naye Yesu akamwambia, mfungueni, mwache aende zake. Bwana asifiwe sana. Wakati Yesu ameambiwa Lazaro amefariki, anaumwa, hakwenda. Alipoenda wakati Lazaro amekufa, watu wengine ambao mpaka leo wapo makanisani wakasema, huyu si alimponya kipofu? Haya, Lazaro kafa sasa. Si angemwacha Lazaro asife, mbona alimponya kipofu lakini Lazaro ameshakufa. Wale watu wakalia, Yesu naye akalia, akaugua nafsini mwake. Bwana asifiwe sana. Yesu alilia, alimlilia Lazaro jinsi watu walikuwa na huzuni, akaugua nafsini mwake. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo Yesu analia kwa ajili yako, wewe hujui. Haujui kabisa. Lakini kuna mambo ambayo Yesu mwenyewe anaugua. Bwana asifiwe sana. Martha anamwambia, Bwana, ungalikuwepo asingelikufa. Ungelikuja wewe asingekufa. Najua wewe kwa mkono wako viwete walitembea. Najua wewe umeponya wagonjwa wengi. Kama ungalikuwapo Bwana, haya asingetokea. Akasema, mmemweka wapi? Anasema tumeweka kwenye pango, lakini Bwana haina haja kwenda tu kule, ananuka, ni siku ya 4, ana wadudu, hafai. Bwana asifiwe sana. Yesu alipoenda hakuanza maombi. Amesema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Bwana asifiwe sana. Umesikia maombi ya Yesu? Kabla ya tukio Yesu anasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Ana imani na Mungu wake, anajua Mungu anamsikia. Hasa wewe ukienda kwa Mungu unapeleka malalamiko. We Mungu, we Mungu, mwaka unaisha, nyumba haijaisha. We Mungu, we Mungu, Januari ni ada, nafanyaje? We Mungu, umeniacha. We Mungu. Yesu alishukuru. Bwana asifiwe sana. Na kushukuru Baba kwa kuwa umenisikia.